Safi kabisa, watazamaji wetu wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media popote mlipo, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu niwasogezee yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle 8. Kuna habari ambazo zimeweza kufika kwenye studio zetu ambazo nione ni heri tuweze kusemezana ili tuone ni ipi njia sawa. Serikali inatenda vema ama serikali imekuwa ya majambazi? Nadhani kwamba mnamjua yule mama ambaye alikuwa amenunua mafuta kutoka upande wa Saudi Arabia, mafuta ya kima cha shilingi bilioni 17. Yule mama mwekezaji, Mama Ann Njeri Njoroge, huyo ambaye unaona kwenye picha. Nadhani kwamba mumekuwa mkisikia historia yake, jinsi ambavyo serikali iliweza kumteka nyara ikamchukua mpaka kwenye msitu ambapo walimfunga kwa siku 3, kisha wakamwachilia siku ya Jumanne, ambapo mama huyo aliweza kuandikisha taarifa jinsi ambavyo aliweza kuitishwa na mahakama. Mafuta yake kumbuka kwamba yaliweza kupotea. Sasa hivi serikali imeweza kujitokeza na kusema kwamba Mama Ann Njeri Njoroge aliweza kuforge documents na kuweza kusema kwamba yale mafuta ya bilioni 17 yalikuwa yake. In short, kwa lugha ya Kiswahili wanasema kwamba yule mama aliweza kugushi stakabadhi na kusema kwamba yale mafuta yalikuwa yake. Na ndio nakuambia kwamba hamna siku ambayo serikali itataka kushindwa. Na nielewe mtazamaji wangu. Kumbuka yule mama kipindi ambapo aliweza kuachiliwa alituambia kwamba wale abductors ama ukipenda watekaji nyara waliweza kusema kwamba wamegundua kwamba mafuta yalikuwa yake na hawataki kumdhuru, hivyo basi wakamwachilia. Sasa hivi ripoti ambayo imeweza kutoka kwa waziri wa kawi, yani waziri wa energy Bwana Davis Chirchir, anasema kwamba Mama Ann Njeri Njoroge aliweza kuforge documents ili kuweza kuclaim kwamba yale mafuta ambayo yalikuwa ya tani 100,000 ambayo yaliweza kufikishwa upande wa Mombasa yalikuwa yake. Kuna kitu hapa hivi ambacho hatujaweza kuelezewa, yale mafuta kipindi ambapo serikali iliweza kuyakamata yalienda wapi? Cha pili, kuna kitu hapa hivi mtazamaji wangu ambacho kimeweza kusalia kitendawili. Serikali haijaweza kutuelezea mbona waliweza kumteka nyara Mama Ann Njeri Njoroge na kumtishia kwamba aondoe kesi ambayo alikuwa amefikisha mahakamani. Kumbuka kwamba kipindi ambapo mafuta yake yaliweza kufika upande wa Mombasa, aliwasilisha kesi baada ya kunyimwa idhini ya kumwaga yale mafuta kutoka kwa meli. Akaenda akawasilisha kesi mahakamani, mahakama ikamruhusu baada ya kuweza kuthibitisha kwamba yale mafuta yalikuwa yake, ikamruhusu kwamba aweze kuchota mafuta yake na meli ya wenyewe irudi kwao. Lakini serikali tangia hapo ndipo waliweza kumteka nyara. Nataka niweze kukufumbulia mengi tena zaidi ambayo serikali imeweza kusema na yale mengine ambayo maybe ulikuwa unadhani kwamba ama ulikuwa unayachukulia kuwa yamekuwa mafumbo kwako. Nataka niweze kukufumbulia kila kitu, nikuwekee bayana kabisa ili uweze kuelewa. Jina langu jinsi ambavyo nilikufahamisha, nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription kama wewe ni mgeni. Ukishapiga subscription, bonyeza kengele. Ukishabonyeza kengele, tafadhali share kuelekea kwa watu wengi ili waweze kupata ujumbe huu, vitu ambavyo serikali ya Bwana Zakayo inafanyia wawekezaji hapa nchini. Na nielewa. Sikiliza, hizi ni habari ambazo zimeweza kutolewa na kituo cha Citizen TV saa 3 jioni siku ya Jumatano, Novemba tarehe 15 mwaka 2023. Wanatuambia kwamba Ann Njeri forged documents, Energy CS Chirchir issues official statement on cash 17 billion oil saga. Wacha ni kudadafulie kidogo. A day after businesswoman Ann Njeri Njoroge was released by her abductors after allegedly being kidnapped when she went to record a statement over her oil consignment at DCI headquarters and insisted that the consignment belonged to her. Energy Cabinet Secretary Davis Chirchir has come out to dismiss those claims. In a statement to Newsroom on Wednesday evening, CS Chirchir says the businesswoman's company Anne's Import and Export Enterprises Limited, which allegedly ordered for the consignment, it is not listed as a licensed petroleum import company. Take this from me, serikali haijawahi taka kushindwa. Na nielewa? Kumbuka kwamba hapa nchini watu ambao wana supply mafuta, watu ambao wanaitisha mafuta kutoka Saudi Arabia ni serikali, na watu ambao wanauzia Wakenya mafuta ni serikali. Kwa hivyo hawatataka competition. Kuna kitu ambacho baba amekuwa akisema hapa nchini kwamba atakuja kutufumbulia ile sakata ambayo iko ya mafuta, jinsi ambavyo serikali inanunua mafuta kwa bei nafuu inakuja kuwauzia Wakenya kwa bei ambayo ni ghali. Na nielewa. Sasa hivi serikali ilienda ikaingia deal na Saudi Arabia, ambapo serikali inaenda ina negotiate na Saudi Arabia yenyewe. Serikali government to government wana negotiate. Kipindi ambapo wame negotiate wanaelewana kwamba ni bei fulani tunakuuzia, serikali inakuja kuuza. Unlike kipindi cha Uhuru Kenyatta ambapo makampuni 4, 5, 6 kutoka Saudi Arabia yalikuwa yanaleta mafuta yao na Mombasa, na ile kampuni ambayo itaweka mafuta kwa bei ya chini ndio itapewa kandarasi ya kusambaza mafuta hapa nchini. Sasa hivi serikali ambayo iko mamlakani ilienda mpaka Saudi Arabia wakaweka signatures kwamba taifa la Kenya wafanye biashara na Saudi Arabia, yani government to government. Na ndio maana wanampiga huyu mama Ann Njeri Njoroge vita, kwa sababu atakuja kuleta kitu ambacho kinaitwa competition, na Ann Njeri angekuja kuyauza yale mafuta kwa bei rahisi, na serikali inawauzia Wakenya kwa bei ghali. Ukitaka kujua hilo, angalia Tanzania, wanawauzia Wakenya wa Tanzania wao mafuta kwa bei nafuu. Angalia Rwanda, wanawauzia wa Rwanda wao mafuta kwa bei nafuu. Hapa nchini mbona wanauzia Wakenya mafuta kwa bei ambayo ni ghali? Unaona, siku moja baada ya huyu mama Ann Njeri kuachiliwa, serikali imejitokeza na kusema kwamba mama aliweza kugushi stakabadhi. Kwa hivyo hii serikali, unajua, wacha nikuambie, sio eti wameweza kumnyima aweze kufanya biashara. Hapana. Kitu ambacho wanauliza aliweza kutoa wapi hizi hela shilingi bilioni 17 kununua mafuta. Hiyo tu ndio wanamuuliza. Na mafuta yake sasa hivi hayajulikani mahala ambapo yalipo. Hayajulikani kabisa. Na nielewa? According to the CS, the Business Women Company has not signed the open tendering system agreement, hence cannot claim to have imported a diesel cargo into Kenya. Chirchir also revealed that Njeri's company made an application for license for import and export wholesale of petroleum products to the Energy and Petroleum Regulatory Authority EPRA through the online portal. Yani wanasema eti kwamba ile license ambayo aliweza kupewa ya kufanya biashara ya mafuta, eti kwamba aliweza kuapply through online portal ya EPRA. Okay, wacha nikuulize mtazamaji, si hata e-Citizen, si unaweza uka-apply any documents through e-Citizen? Huyu Ann Njeri akaona maybe aweze akafika katika afisi za EPRA akatafuta license kutoka EPRA portal na akapewa. Sasa hivi wanamkataza mafuta yake. Na nielewe mtazamaji wangu, sasa hivi wanamkataza mafuta yake. Kuna kitu hapa hivi kimeweza kunichekesha kidogo, nataka niweze kukusomea uweze kuelewa. What remains a mystery, however, is the subsequent abduction of the business women after reporting to Chirchir about the matter and the failure by the investigation agency to address the accusation of kidnapping and holding Njeri into incommunicado. Serikali katika ripoti ambayo wameweza kutoa hawajaweza kuzungumzia iwapo Ann Njeri aliweza kutekwa nyara ndio au la kuweza kutekwa nyara. Kama hawajaweza kuzungumzia hilo, ni ukweli Ann Njeri aliweza kutekwa nyara, akachukuliwa kwa msitu, akatishiwa kwamba aachane na biashara za kuuza mafuta hapa nchini. Na nielewa. Na aweze kuondoa kesi mahakamani kesi ambayo ilikuwa imemruhusu aweze kuuza mafuta katika taifa la Kenya. Mama Njeri kipindi ambapo aliweza kuachiliwa kutoka msituni na wale abductors, alikuwa na ujumbe kama huu ambao aliweza kutuambia wale ambao mliweza kufuatilia kanda siku ya Jumanne.
Niyo siku ya kuondoka tena. Na wakaniambia nafaa niende kwa sababu hakuna hatia yoyote wanaona mbele yangu, mafuta ni yangu na hakuna kitu ingine yote wanaweza kusema. Hawezi kuua mama kama mimi, manake haistahili kwa ukweli. Kwa hivyo ndio nikatolewa na nikafungwa uso tena, nikasafirishwa, nikaenda nikatupwa mahali nilitupwa, na ndio wakili amenichukua hapa.
Kumbuka kwamba hii ni siku ya Jumanne ambapo aliweza kutupwa katika msitu wa Karura baada ya kufungiwa kwa msitu siku mbili bila kuona jua, ambapo walikuwa wanamtishia kwamba iwapo hataachana na biashara za kuuza mafuta na aweze kuondoa kesi mahakamani watamfanyia kitu. Lakini baada ya wale abductors kugundua kwamba mafuta ni yake, wakamwachilia. Sasa hivi umesikia huyu mama akitueleza kwamba waligundua mafuta ni yake. Alafu tena sasa hivi serikali imeweza kutoa ripoti wakisema kwamba mafuta ama documents ambazo Mama Njeri aliweza kuwasilisha katika tume ya DCI zilikuwa forged ama aliweza kugushi, ishara kwamba mafuta hayakuwa yake. Serikali huwa haitaki kushindwa. Unaniona? Kitu cha kwanza, serikali haifuati sheria kutoka mahakamani. Kumbuka kwamba mahakama ya Mombasa ilikuwa imemruhusu Mama Njeri aweze kumwaga mafuta ya kwake kutoka kwa meli, mahala ambapo anahifadhi mafuta. Serikali ikakatalia mafuta hayo. Hadi sasa hivi haijulikani iwapo mafuta hayo yameuzwa ama mafuta hayo yameweza kuhifadhiwa na serikali. Na nielewa, na mafuta yale yangekuja kuwa ya bei rahisi. Kwa hivyo kuna cartels katika serikali ya Kenya Kwanza ambao wameweza kuona iwapo wangeachilia huyo mama na mafuta yake watakuja kuchafua soko lao. Tuseme mama akuje kuuza mafuta yake kwa shilingi 200 na serikali inauza kwa shilingi 217. Huoni watu wataacha ya serikali ya shilingi 217 wakuje kununua ya mama Ann Njeri ya shilingi 200? Tusemezane tu kweli. Sasa hivi wanamwambia kwamba aliweza kugushi, na hivyo basi hawawezi wakamruhusu kuweza kumiliki yale mafuta. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Hii ndio ile serikali ambayo iliweza kusema kwamba wataunda mazingira kwa wawekezaji hapa nchini, wataunda mazingira kwa yeyote yule ambaye atataka kuweza kuwekeza katika taifa la Kenya. Kitu hichi baada ya serikali kuweza kutoa ripoti hii kimeweza kuwakasirisha Wakenya tena zaidi. Sikiliza maoni mawili matatu hapa. Huyu anaitwa Mwalimu Enoch Kusini anasema kwamba you promised Njeri and Kamau's good things. Congratulations Chirchir and Ruto, we are together. Yaani ameweza kutumia sarcasm hapa wakimwambia kwamba mliweza kupromise watu wa kina Wakikuyu kwamba mkiingia serikalini mtachunga biashara zao. Mliweza kupromise wafanyabiashara hapa nchini kwamba mtaunda mazingira mazuri kwa biashara, lakini wapi? Huyu anaitwa Chris Okinyo akasema kwamba return what belongs to Ann Njeri and treat investors with respect. Rudisha kile ambacho ni cha mama tafadhali, wacha kumistreat investors. Nasikia? Lucky Man anasema kwamba Ann Njeri is the rightful owner of the oil. There is a God in heaven watching this episode.
Huyu akasema kwamba Wakikuyu wanted to punish Uhuru, I'm sure is really suffering. Unajua, Kikuyu to give us presidential candidate early enough to replace this undisputed one-term government. Unanielewa mtazamaji wangu? The same case with Rai, mambo ni matatu. Unaona? Yaani kuna watu wewe ndio uliforge documents bana, wacha mama umama, God send lightning to strike this man, mkora sana, mwizi. Unasikia mtazamaji wangu? Yaani wameweza kumtafutia mama viji makosa wakisema kwamba aliweza kuforge. Na kulingana na jinsi mama aliweza kueleza, Wakenya wengi waliweza kuthibitisha kwamba yale mafuta ni yake kwa sababu amekuwa akifanya biashara ya mafuta. Mtazamaji wangu, kama wewe ni mjasiriamali, kama wewe ni mfanyabiashara, huwezi ukanunua mafuta kila mwaka ama kila mwezi. Maybe ulikuwa unaleta mafuta ya bilioni 5. Maybe kama umekuwa ukiunda some profit, si utaweza kutaka kuongeza stock. Maybe mama alikuwa analeta mafuta ya 10 billion, akaona sasa ni heri alete ya 17 billion kwa sababu faida imeongezeka kidogo, anakuja kuuza ile mafuta kwa bei rahisi, lakini serikali imeweza kumnyima kibali. Na to make the matter worse, Chirchir amesema kwamba mama aliweza kuforge documents. Je, wazo lako ni lipi? Wewe unaona kwamba mama ndiye aliweza kuleta mafuta yale akuje kuwauzia Wakenya, ama aliweza kugushi stakabadhi jinsi ambavyo serikali inasema kwamba aliweza kugushi stakabadhi na yeye sio mwenye mafuta yale ambayo yaliweza kufika upande wa Mombasa? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. Tafadhali, kile ambacho nakuomba usije ukaondoka bila ya kupiga subscription, manake ukipiga sub utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 hapa nchini, ili kiendelee kupata nguvu kabisa, ili kuweza kukusogezea yale ambayo yanajiri katika taifa la Kenya. Bye bye, tuweze kupatana kwa kanda ijayo.